Nikwambie mara ingine, learn to be a shameless gatekeeper because people ruin everything. Sio lazima kila mtu ajue kile unajua.
Hello YouTube, another day, another video. Hope mtaenjoy.
Unaenda kwa mwanaume usiku, hakupei chakula. Asubuhi inafika unadhani atakupea breakfast, hakupei breakfast. Alafu unakuja kwa nyumba unapata sisi tumepika hapo, chakula imejaa hapo kwa sufuria, lakini huwezi kula kwa sababu unaibika. Juu unajua tutakuuliza kwani uko penye umetoka hujakula. Ai, Elizabeth. Hiyo ndio type yako? Ah.
Wasichana huumia huku nje kwa story za maboy. But at the same time, I've also done that a couple of times. Manzi anakam, you all do not eat. But personally, like, hiyo ni time ilikuwa kitambo, a while ago. And I used to do that. I used to do that until una realize, like, bro, you need to feed your woman. You need money. And sometimes mi nilikuwa naulizanga tu manzi, nilikuwa naambianga tu manzi directly, like, hey, kama you coming to me, kuja kama umekula because I'm broke this time. So ndo nikaanza kujua unafaa kuambia madem I'm broke nini, like inafanyanga vitu zinakuwa so simple yenye yeye anajua okay, mimi sina kukukula, so she won't have expectations. Unamwambia pia like, hey, kuja na do ya breakfast, possibly ujinunulie breakfast. Inafanya vitu zikuwe simple na kuwe prepared earlier on. But ukimwambia, usipomwambia anything, yeah, unaibika brother. Like your points zinashuka as time goes by. Yes, wewe unafikiria umepata kuma na nini nini, and then kutakuwa na someone like me mwenye anampatia the same, but he feeds her. Guess atakuwa anaenda wapi? But pia nyi madem, always prepare yourself kama unaenda kwa kijana. Kuwa na pesa, just have supper money na nini. Yeah, ukiona akulisha unamuuliza mambo ya chakula, wewe mwambie cheki, mimi nataka niende nje nikule, wewe utajisort, I'll come back. Simple. Ama unless kama unaweza mlisha pia kama unataka. Kama anakukula po, unaweza mlisha ndo akukule po.
Nikwambie mara ingine, learn to be a shameless gatekeeper because people ruin everything. Sio lazima kila mtu ajue kile unajua. Ai.
Hii advice ni awesome though, but hii advice ni awesome, siwezi kataa. Ku gatekeep inakuanga poa ndio everybody asifanye whatever you're doing. But at the same time, if you're so confident enough, if you're so skilled enough, mbona unaogopa competition instead of you embrace your competition? Ama someone mwenye anakama anataka bet, instead of seeing it as competition, mbona usimuonyeshe the skills and the ways? Mwenye utajipata pia una improve, una learn like, okay, this form of nini nini nini. And this is the problem yenye personally me na feel about our country, ama maybe hata in general. People wanna gatekeep so much to the point us as young people unakuja let me give an example. Like me, I'm in the tattoo business, right? Nimetoka nje nauliza like people who are doing tattoos, how do you do this, how do you do this, how do you do this? Kila mtu anajifanya ni all of a sudden they do not know how to tattoo. It sucks bana. So I had to sit down and learn the hard way ya kukaa chini mimi mwenyewe kwenda kujifunza na nini. Ama unapata msee anataka tu like, hey, we kuja nilipe 20K, nilipe 30K nikufunze. I'm like, bro, but I also get it. But I'm like, bro, your whole business isn't school. Kama ulikuwa na promote school ya tattoo, that is a different thing, promote it. But mimi nimekuja kwa help. And this is why unapata a lot of young dudes hawako successful, ama they do not know how to do things, because unaingia so much with trial and error, una waste so much time instead of ungeniambia ningetoka from 0 to 50 in terms of skill wise, and then boom, utajipata maybe tunainua kasisi wote. But sometimes the sad reality of hii life ni you have to get it on your own, you have to grind it on your own. Na pia I understand juu sasa pia mi nimeanza from zero, venye ni very hard kuambia mtu the skills enye wewe umereceive the hard way. Mi ilibidi niende YouTube, ilibidi niende nifanye trial and error, ilibidi niende ni mess up on my clients ndio ni learn. And it sucks, and it sucks. Kwa Sababu ya watu kaa wanataka ku gatekeep everything.